Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah alladhi khassana bikhairi kitabin unzil wa bikhairi rasulin ursil wa bikhairi shari'atin ju'il. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Tukufu Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa mbunge wangu mimi kwanza, alafu ndiye mbunge wetu wa Kinondoni. Ni wangu mimi maana yake kwa sababu Yanga mwenzangu. Kabisa. Mheshimiwa diwani, karibu sana. Lakini waheshimiwa mashehe wilaya ya Ilala, mashehe wageni mliotoka Tanga, Rashad, kule kina mama, kuna kiongozi wetu kina mama mkoa wa Dar es Salaam Bibi Mariam hafidhahullah, na kuna mlezi wetu upande wa kina mama Mama Salma Salmin, walimu wa madrasa na wakufunzi wake. Nimewekwa hapa nizungumze kwa niaba ya mtukufu Mufti wa Tanzania. Naomba Mungu anisaidie niweze kuzungumza angalau kwa robo kupitia tuni zake mwenyewe. La kwanza kabisa, mbunge wetu ameashiria kwamba tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tumuombee sana, na mimi nasema kwa niaba ya Mufti tumuombee sana, na anastahiki kutokana na aliyokwisha kuyafanya, tumuombee sana. Tabia ya binadamu kwa kuwa anafanya mazuri sana, kuna wadau mwingine hawatoshukuru bali watamhasidi. Kwa hiyo tunamuomba Mungu amkinge na hasadi zao, lakini hatutoishia kusema, bali kuna jambo tutafanya ili hizo hasadi zisipate njia ya kufika kwake. Zitapotelea baharini huko na zitawasibu vibwengo, hata samaki watanusurika. Hivi vibwengo watakutana nazo. Leo mchana tulikuwa mahala huko Buguruni katika shughuli zetu hizi za kidini, mimi nikasema kwamba, na alikuwepo meya kule wa jiji la Dar es Salaam, tukasema kwamba hapana, kwa mie pale msikiti wa Manyema Ijumaa ijayo tutasoma Yasin 3700. Sasa mpangilio huo, sababu mimi natoka Rufiji, tunajua na wenyewe huku vitu vyetu. Alafu mtu ajaribu kumgusa yule, atavimba mjicho utatoka kama ibilisi, alafu atavimba sehemu hizi. Sasa sikaumia huyo? Mtu kivimba maeneo haya, madaktari watatafuta pa kuanzia hiyo operation. Kwa hiyo Yasini 3700. Kwa hiyo hilo tutalifanya Ijumaa ijayo, ili mahasidi wasipate njia ya kufanza uhasidi wao. Lakini pia tusiache kujiombea na si wenyewe. Kwanza mufti wetu tumuombee sana, kwa sababu ndio kiongozi mkuu baada ya rais, sisi huyu. Lakini kwa sisi nambari moja huyu hivyo. Huyu moja, rais mbili. Unaona hivyo? Kwa sababu ni kiongozi wa kiroho. Huyu lazima sisi moja, namba moja yani. Kabisa. Huyu tunakufa naye. Ama yule watakufa naye wanajeshi. Kila mtu na mtu wake. Yule tunakufa naye wenyewe. Piga tunaingia mimi. Ndio. Kwa hiyo tunamwombea sana Mwenyezi Mungu amwafikishe, kwa sababu naye kashafanya vizuri sana na mihasidi ipo imeanza. Mimi wasiwasi wangu hata hichi kiguu hichi anatetereka isiwe ndio hasadi yenyewe hiyo, lakini hata kwa hiyo nimeitizama hii sasa sio hii kawaida tu. Inshallah. Kwa sababu sisi kila siku tunasema Allahumma ra'ihi bi'ainika allati la tanam wa kunufuhu bikanafika alladhi la yuram. Kwa hiyo hiyo wala haiguswi. Wala msijaribu na mwenyewe kiboko. Maana msichezee tu sisi mwenyewe. Hiyo sisi tu ndio hivyo sasa mwenyewe. Lakini pia huyu mbunge huyu kusema kweli aombewe dua sana. Kwa sababu ya nini? Mie mjumbe wa baraza la ulama ndio moja kwa moja nimeshateuliwa basi tena. Unaona, huyu mufti ndio moja kwa moja hivyo, hakuna tena, sio mtu sasa akatumai labda kuna na yeye siku moja atakuwa mufti midhaa huyu yuko hai. Hamna hiyo. Lakini kwa hawa wabunge kuna watu wanatumai. Kwa sasa kwa wakae pembeni wasubiri kwanza. Tunamtaka angalau miaka 25 hivi. Angalau ndio. Kwa hiyo kijana diwani naye hivyo hivyo. Huyo naye hivyo. Kwa sababu kijana zaidi basi wewe hata miaka 30 endelea. Unakula. Unakula siku nyingine unapanda daladala unakuja Tandika kunisalimia. Ndio. Ili tukukage zaidi. Diwani. Lakini mbunge kusema kweli bado tunamtaka kwa sababu ya nini? Tunaijua, mimi najua ni mwenyeji hapa Dar es Salaam, naijua Kinondoni. Kaitengeneza sana. Kajitahidi. Sasa hao wenye jitihada, sisi kusema kweli ndio tunawataka hivyo. Na tunamuombea Mwenyezi Mungu dua Bwana Abasi Tarimba aendelee hivyo hivyo, isipokuwa katika jambo moja tu ndio sikuombee dua. Basi. Naiacha. Maana kimya kimya, yani masala ya ubingwa yetu tumwachie Mungu, yani aamue mwenyewe. Aamue mwenyewe Mungu. Lakini ile bakia yote kusema tunakufagilia sana. Kabisa. Mungu aamue mwenyewe. Waislamu, baada ya haya niliyotangulia kuyasema ya dua na nini na nini, ndio ya mufti haya. Sasa bado mimi mwenyewe lazima na mimi niseme kidogo, au sio? Waislamu, kwa hakika hivi sasa hivi tuko mafungu matatu. Kuna Waislamu wamebakia wazuri katikati hapa, lakini kuna mafungu mawili yametoka kwenye hawa wazuri yako pembeni. Huku kulia tuko sisi ambao wenzetu wametupa jina la makhurafi, yani si wasoma maulidi, wapiga dufu, si waimbaji kasida na khitma na tahlili, makhurafi si. Na sisi tuna kasoro moja au mbili tatu, kwamba tuna ulegevu na uzembe kidogo.
Tujitahidi sisi makhurafi tuache. Jina khurafi baya kwa Kiswahili, lakini ndivyo wanavyotuita, tuache tu. Kuna uzembe tunafanya, kwa sababu msione hivi wazee wa Tanga, msione hivi. Kuna baadhi ya walimu wa madrasa wanapiga dufu kuswali hawaswali. Huo uzembe si uzembe? Yaani wewe unasema Allahumma salli ala, nakupenda Mungu na mtume, unaimba lakini Allahu akbar Allahu akbar, wewe wendi umekaa pembeni, unavuta sigara yako au una kweli. Sasa ni uzembe katika dini, haifai. Kwa sababu ukitaka uwemo katika dini, maana yake ufanye yale yanayotakiwa kufanywa ndani ya dini, ndio umo. Lakini ukiwa hufanyi, ukiambiwa wewe haumo, usije ukakasirika hivyo, kwa sababu ni uzembe. Mimi naonaga vibaya sana kuwaona baadhi ya walimu wa madrasa magharibi kunaadhiniwa watu wanasali, wao wanakuwa katika mazoezi ya dufu. Ule ni uzembe tu. Lazima mimi kusema kweli, umenituma mufti, ukunituma mimi nasema kwamba ile haikubaliki, uzembe. Lakini pia tuna tabia ya kutochangamkia mambo yetu, hiyo tena kwa ujumla, kwa sababu kwa hadhara kama hii na eneo hili ninavyolijua Waislamu idadi yake, pasingetosha hapa. Lakini kwa hiyo tabia ya kutochangamkia mambo yetu, eti majamvi haya yametutosha na nafasi ingalipo. Kwa nini? Na hii hadhara ya miaka mingi ilibidi sasa ifurike mpaka barabarani kule, iwe kuwa hakuna nafasi. Huko ndo kuchangamkia jambo lako. Uzembe mwingine huo, hatuchangamkii mambo yetu. Ramadhani inakuja hivyo, utakuja watoto, utawakuta watoto wa Kiislamu anafuta sigara huko anakwenda hata hana hata haya. Sasa inakuwaje? Idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Msemo huo mbaya huo. Vijana katika mwezi wa Ramadhani wanaoning'inia kwenye daladala, sijui wanaoendesha bodaboda, sijui nani, wote hawafungi. Ila tu siku hizi umezuka mtindo mmoja, magharibi watu wote wanafuturu. Tena ile bwana, kusema kweli, futari siku hizi, yaani Waislamu, Wakristo, hata huyu bwana anaenda futuru. Yaani ile futari unajua nayo ina testi maalum hiyo ambayo kusema kweli wallahi kusema kweli, na maeneo mengine futari ikipikwa, hasa watu wa Tanga Tanga hawa kabisa, nishawahi kuona futari Tanga sana. Kabisa bwana. Inapikika futari kule kwa watu watani wangu Tanga, wanapika futari. Asanteni. Wewe watasikia nyumbani huko hapa hapa. Kama sala. Nataka tuondoke mmoja mmoja. Tena. Basi kusema kweli uzembe. Lakini kuna wenzetu huko upande wa kushoto, yani nikisema kushoto wale Waislamu wenye siasa kali. Wale na wao kusema kweli wamekwenda mbali kweli kweli. Kila kitu bid'a. Kila kitu bid'a. Alafu vile walivyofahamu masahaba kwamba bid'a zinagawanyika sehemu mbili, wao wameidhibiti moja tu, taka sitaki. Wallahi masahaba wamefahamu kutoka kwa Bwana Mtume kwamba kuna bid'a dhalala na kuna bid'a hasana. Ndivyo walivyofahamu masahaba na ndivyo alivyokusudia Bwana Mtume. Lakini wao wameinyonga bid'a ni moja tu, dhalala, wa kulla dhalalatin fi nar. Maana yake kwamba sisi hapa na maulidi yetu haya yote wote motoni si. Yani pamoja na mufti naye inge motoni kweli? Yani mufti jambo la motoni akae hapa kweli? Yani hiyo sikutukanana huko? Haiwezekani. Wa Kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Kwa hiyo sisi wote ambao wao wanafika kuua hivyo, anabeba bomu mtu anakwenda sokoni anajiua yeye mwenyewe na waliobakia yeye sio finnari. Inaingia akilini hiyo. Yaani wewe unaua na kujiua, intihar unafanya wewe, sio finnari, na hiyo sio dhalala. Itakuwaje? Yaani ingia akilini. Masahaba walivyoelewa kutoka kwa Bwana Mtume, hawakuielewa hadithi moja peke yake ilivyokaa ile, inna ahsana alhadithi kitabullahi wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Wao hawaifasiri peke yake masahaba, wanaifasiri na ile ya Bibi Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, ndio tafsiri ya hadithi ile ya mwanzo, na ile ya mwanzo ikifasiriwa na hadithi ya pili inatoka bidaa ngapi? Mbili, dhalala na hasana. Kwa sababu na kuna hadithi inasema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amilaha la yanqusu min ujurihim shay'un wa man sanna sayi'atan man sunnatan sayi'atan falahu ajruha wa falahu wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu min awzarihim shay'un. Hiyo ndio fahamu ya masahaba, na sisi tunatakiwa fahamu yetu iendane na vile walivyofahamu masahaba walioridhiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsanin radiyallahu anhum. Sasa Mungu akisema radiyallahu anhum, wao watakosa kuwa na elimu wale? Alafu elimu wewe na wewe unakosa radhi, unaotokana na wazee wako. Kwa sababu kuna mtoto mmoja kule kwetu Rufiji alisema mimi jamaa msinione mimi mtoto haramu hivyo. Na ndevu zake na suruali kakata, anasema yeye mtoto haramu. Vipi? Anasema kaambiwa siku ya ndoa ya mama yake palikuwa na kitezo na ubani, kwa hiyo waliabudia moto. Kwa hiyo mimi kusema kweli ndoa ile haikuwa halali. Kwa hiyo mimi ingawa nimezaliwa na yule mzee damu yake tu, lakini mimi sio mtoto wake. Na mwenyewe anasema ndo anajiona hivyo mutaharrir yani. Aljununu fununu. Sasa kakosa radhi, unaona, lakini masahaba wamepata radhi kwa tangazo la Mungu, wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walladhina ittaba'uhum biihsanin walladhina ittaba'uhum biihsan, mimi na nyie tumewafuata wale biihsani, sisi tumepata radhi za Mwenyezi Mungu, radhiyallahu anhum waradu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Idhan, lakini wao wenye siasa kali ambayo kila kitu wanakihukumu bid'a dhalala, hiyo ni siasa kali. Wabitali wanapeana fatwa zinazowapelekea kuamua kuwaua watu sawa sawa, wawe Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Jamani, tumeambiwa ndani ya Qur'an sisi mtu akiwa si Muislamu maana yake auawe. Tumeambiwa kuna aya gani? Mungu kasema man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala an-nas, mwenye kuiua nafsi yoyote yoyote, yani awe Muislamu, ukiiua hiyo umeua watu wote, na ukimwachia aishi umewahuisha watu wote. Ndio mwongozo wa Mungu. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, ukimwachia aishi ndio umewahuisha watu wote. Huo ndio mwongozo wa Qur'ani. Sasa kwa kuwa tu hayuko katika dini yako wewe, na kwa ujinga wako umeshindwa kumshawishi kuja, wewe ndio mwenye kosa. Unaona? Yaani mimi nimekwenda na ngili ya hospitali, au sio bwana? Madaktari wameshindwa kunipasua na kutoa yale maji. Kosa la nani? Si madaktari wangesoma soma vizuri, ningerudi salama na mimi nikavaa suruali jinsi vizuri. Sasa wao wakishindwa wanaamua kuua. Sasa hivi madaktari wakishindwa ndio wanaamua kutuua, tukaitoka mle sisi eh. Sasa daktari wakiona mgonjwa huyu tutashindwa kumtibu, Wanakaa kitako, wanachukua mitabu, wanarudi kwenye library, wanasema nini hiki? Nini hiki hasa? Siku moja nimekwenda hospitali, daktari mmoja UTI. Ananiambia basi, unajua UTI baba, uje na mama naye atibiwe. Nikamwambia ya asante. Lakini mimi na binti yangu naye mdogo ana umri wa miaka 2, naye anaumwa UTI, aje na mumewe gani? Nikamwambia mama, inabidi siku hizi nitibu mimi niliokuja, unaona hivyo, na huyo mke wangu naye akiugua atakuja utamtibu, unaona, na hicho kibinti nacho kidogo utamtibu, unaona hivyo. Sasa kuitaka kwamba kila anayeumwa ugonjwa aje na mumewe au aje na mkewe. Sasa yule binti yangu naye hajaolewa, ndo miaka 2 tu. Nikamwambia tutibuni, kama umeshindwa nipe rufaa nende Temeke au nende Muhimbili wakatizame vizuri. Shekhe mke si mchezo, unajua man mata duna irdhihi fahuwa shahid. Sasa hivi namleta tu ndani kwa sababu daktari kasema. Ai. Haiwezekani. Unamleta tu. Kwa sababu daktari kasema unamleta tu. Ai. Na mlete naye wake nije kumsomea. Kwa hiyo kusema kweli, siasa kali imetuharibia dini, imetuharibia sura ya Uislamu. Unaona? Mpaka wale Wakristo wengine ambao wanatamanigi kuja Uislamu, lakini anasema nakwenda kwendaje? Nakwenda kwendaje kule? Maana sura ni ya kuuana, ya kufanyaje? Sura ya nani? Sura ya utemi utemi, tunakuta mtu kakunja uso tu acheki huyo, utafikiria ndo mali khazini nari. Nini? Wewe ndevu zako umezigusagusa kidogo. Na hizi ndevu sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna hivyo. Unaona? Lakini kuna wenyewe nyumbani wakati mwingine anakwambia zitengeneze hivi, sasa utakataa. Unazitengeneza kidogo na. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi. Naye anayo haki ya kusema mume wangu tengeneza hivi ndivyo, weka o. Lakini sasa umeiachia tu kuchwala chwala chwala, hata akiulizwa kwa sababu mume yuko wapi anaonyesha ngumi. Kwa sababu ndevu zimekaa vibaya. Lakini kama umezitengeneza vizuri, umekaa vizuri na hiyo tayari, basi wewe hapa ana ndevu nzuri hapo. Sasa ataonyesha ngumi, wewe anaonyesha kidole. Wenyewe sio anaonyesha kidole bwana Abbas yule pale. Ndio ndivyo kabisa. Ndevu zikawa vizuri. Huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mzuri, basi ndevu kwa ndevu hizi unaziona huko mtihani. Hapana, Mtume alikuwa mzuri maana na ndevu zake zimekaa vizuri. Hazikukaa vizuri kinani kijaajaa, yani jaa pipo. Hapana. Hapana. Ndevu za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa nzuri. Na yeye mwenyewe mzuri. Na ndio maana anastahili kupendwa. Kwa sababu yule mtoto yule mama yule Bibi Aisha singekaa yule. Ingekuwa mzee wenyewe mchafu mchafu, angekaa wapi? Wallahi singekaa. Lakini mama akawa na wivu, ana taabu kweli kweli. Yeye na mtume wake mwenyewe sasa. Kabisa. Amjui wivu wa mama? Si mnajua eh? Maki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja mbuzi akapeleka paja kwa rafiki yake Khadija aliyokufa Makka zamani, na yeye Aisha hakumuona. Palikuwa dogo mwisho mwisho. Paliwaka. Ndio Mtume sasa unakumbuka mifupa iliyokuwa kaburini huko, wakati Mungu akupa mwanamke mimi mzuri na hivi na hivi na hivi. Sawa wewe mzuri, lakini mwenzio wakati ndugu zako kule Makka wananifanyia jaramba jaramba, mimi nilikuwa naliwaza na hela yake nimetumia sana kwa fadhila yako apundaka kabisa, hela yake nimetumia sana kufanyia kazi ya dawa. Wewe umekuja mtoto mdogo tu, nimekuoa Maka, akamuoa yule baada ya kufa Bi Khadija, akamuoa bibi mmoja anaitwa Bibi Sauda binti Zama. Unaona, mwezi mmoja maana mwanamume akaigeda. Kwa hiyo Mtume sasa baada ya kufa Bi Khadija siku wiki mbili tu kachukua kitu. Unaona, mwishoni wa mwezi amchukua kidogo dogo kile, kakaa nacho kufika Maka, Ndo kufika Madina ndo kikaletwa nyumbani tena. Na hivyo kinacheza tu. Wallahi Bi Aisha alikuwa akikaa uchochoroni na watoto wake wale wa bandia anacheza tu. Na Mtume sasa anakuja anamuuliza, ma hadhihi ya Aisha? Anasema hadhihi banati, ndio binti zetu hao. Yaani hivi midoli ndio binti wa Bwana Mtume. Hadhihi banati, yani binti zangu wa midoli. Alikuwa anacheza midoli binti mdogo, lakini ndo mke wa Bwana Mtume yote Madina, yani sio kama mchezo. Aisha radhiallahu ta'ala anha, na huyo ndio aliyosema man ahdatha fi amrina hadha, aliyopokea kutoka Bwana Mtume, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Sasa inabidi sisi tutaonekana wazembe, tuache uzembe, turudi pale sawa sawa. Na wale wa siasa kali wale tuwape mawaidha ya kutosha kusema kweli, na tusiwaachie, kwa sababu ndugu zetu wengine juzi juzi wameachiwa hapa kule Lindi, si Mtwara, si nani maana tuombe dua wale, Mwenyezi Mungu awanyoshe, kwa sababu ndo tabia ya Bwana Mtume, Allahumma hdi qaumi fa innahum, Mungu waongoe ndugu zangu hawajui, kuna wale hawajui wale. Sisi hatuna mpango wa kuwaua wala kupiga mikwaju. Mungu awaongoe, tunawapa elimu. Huo ndo mpango mzima. Na haya jamani, ndo maneno ya kimufti mufti. Yaani mimi nimezungumza kwa niaba ya nani? Mufti, lakini kila mmoja na usulubi wake. Ona, yeye mtaratibu mpole, mimi jongo. Na jongo wenyewe jongo mkali. Lakini kusema kweli nashukuru sana kwa niaba ya mufti kwa hadhara hii, kila mwaka inazidi kupendeza. Wanakuja wageni mbalimbali, wazee wa Tanga, shemeji zangu na dada yangu mnaye nyie. Ndio maana mimi nakuja sana hapa, sikosi, nimeacha shughuli zote kwa ajili ya hapa. Na ndio maana mapishi nayajua. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, mambo yaendelee vizuri. Mufti tena aingie ndani, alafu atoke, tunaondoka na mimi nitakuwa naye mufti umo umo. Si imekwisha bwana? Basi, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakushukuru Sheikh Hamid Massoud Jongo, shekhe wetu ambaye umefanya majumuisho ya kalima zote, lakini tunakushukuru shekhe, umekuwa unatoa mawaidha mazuri, alafu mjanja, ndevu za talimba tu ndo unazipamba kwa kuwa haluduthur.